Mheshimiwa Hakimu, mimi nazungumzia zaidi hoja hiyo ya pili ambayo ni ombi la upande wa mashtaka. Wanaomba ahirisho kwamba kuna vitu kule sasa wamezungumza na ofisi ya DPP, wameona havijakamilika kamilika. Utakumbuka mheshimiwa, tarehe 10 ya mwezi wa 4 25, wakati mshtakiwa alipoletwa mbele yako mara ya kwanza, ilikuwa ni rai yetu kwamba madhali upelelezi haujakamilika. Utakumbuka mheshimiwa, tarehe 10 ya mwezi wa 4 25, wakati mshtakiwa alipoletwa mbele yako mara ya kwanza, ilikuwa ni rai yetu kwamba madhali upelelezi haujakamilika, mashtaka haya yaondolewe, mshtakiwa aachwe huru, upelelezi ukikamilika.
Wana haki kabisa ya kuweza kumshika tena na kumshtaki. Lakini ulisikia majibu ya wakati ule mheshimiwa wakili Katuga kwamba sheria haitubani sisi, usituletee yale.
Yale makosa madogo madogo, haya makosa makubwa makubwa sisi tuna latitude, tunaweza tukaenda, sheria ituambie tukamilishe upelelezi lini, tutakuwa naye na kwa sababu hakuna dhamana tutakaa naye. Na nilikumbusha mahakama yako mheshimiwa kwamba ibara ya 14 ya katiba yetu inazungumzia haki ya mtu kuishi na mtu kupata hifadhi ya maisha yake, na vile vile ibara ya 15 kuhusu haki ya mtu kuwa huru. Lazima hivyo vitu viheshimiwe na ni vya msingi. Na nikasema serikali haijawahi kuzaa mtu, licha ya maguvu yote ya serikali haijawahi kuzaa mtu, na serikali haina uwezo hata wa kuongeza sekunde moja ya uhai wa mtu. Na vile vile hata inapokushika ikakuweka ndani na baadaye ukaonekana huna hatia, sheria zetu mheshimiwa, ambazo unazifahamu vizuri, hazijaweka mfumo wa namna ya kumfidia mtu ambaye kapokwa uhuru wake. Tunakushika, tunakaa na wewe miezi 6, miezi 8, tunatoka sema wewe umetutambua sisi ni dola, nataka kukomoa watu. Sasa katika mazingira hayo ambayo mahakama inafahamu, na ningependa kutumia maneno ya Dr. Lamwai marehemu kwamba this is a literate court. Hii ni mahakama ambayo imesoma. It's not an illiterate court. Mahakama inafahamu mchezo gani unaendelea au mazingira gani, kwamba kitu gani ki hatarini. Kilicho hatarini ni uhuru wa mtu, na ni kutumia mahakama kama uwanja wa kukomboa watu. Nasema maneno hayo kama wakili na afisa wa mahakama na mtu ambaye naelewa kwamba siku ya mwisho na mimi nitahukumiwa na hakimu kushinda hakimu mwingine wote, Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mheshimiwa, leo hii umeona sarakasi nyingine zimekuja na watu ambao leo wana claim high moral ground. Yaani wao sasa wamejiingia sasa katika jukwaa la utakatifu. Tunataka kulinda integrity. Naomba mheshimiwa maneno yangu yaandike.
Wakili Kibatala amesema na mzee Mpoki amezungumza, mtu anayetaka kusema kwamba yeye ni mtakatifu aonyeshe utakatifu wake tuone. Na utakatifu huo yani utakiwa hata kutuambia mimi mtakatifu, tutauona kwamba huyu mtu mnyofu ni Mama Teresa, si ndio? Tulichonacho hapa ni watu ambao kwa makusudi, kwa sababu ni dola, wameamua kuomba ahirisho. Na sisi kwa mheshimiwa tunasema kwa kutumia kifungu cha 248 chote cha sheria ya makosa ya mwenendo wa jinai, mahakama hii ikatae kuahirisha kesi hii. Tuendelee, kwa sababu tumefanya hivyo tarehe 9, tarehe 10 zamani, tukafanya hivyo tarehe zilizofuata, na mara ya mwisho mahakama hii ikasema yeye upande wa mashtaka, mje hapa mtuonyeshe, si kwa maneno maneno. Lakini tuambia mheshimiwa, hatuwezi tukakuonyesha. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu vingine vitaingilia upelelezi wetu. Na ukumbuke mheshimiwa, hapa hatushughuliki na kesi ambayo kuna matendo au kuna njama au kuna nini, ni maneno ya mtuhumiwa. Unapeleleza nini katika maneno ya mtuhumiwa? Unakwenda kwa wataalamu wa lugha huko hewani wa kuanza kutafsiri kwamba tulikuwa tunataka tukazungumze na wataalamu wa lugha au wa fasihi watuambie maneno pengine ni falsafa. Ni kama Mtakatifu Paulo amekutana na Wagiriki, anataka kushinda nao falsafa kwamba inamaanisha nini? Sivyo, ni maneno yake yako plain and simple. Kama ni manake yanaashiria, yanatimiza lile kosa ambalo wao wanalisema. Unapeleza nini kwenye yale maneno mheshimiwa? Ndio maana nikasema mahakama hii ni mahakama yenye akili. It's a literate court. Kilichoko mbele yake, don't take the court as a foolish enterprise. Yaani maneno haya ungeniambia kwamba huyu amefanya makosa akishikiana na wale na wale na wale, siwafundishi mashtaka, si ndio? Lakini ndio pengine kuna nini? Hakuna kitu, ni mere words. Serikali hii imeingia mtego kwa maneno yake. Yaani serikali hii na magufu yote yale nimeona maninja ambao nimewaona wanatetemeshwa na maneno. Sawa? Sasa sisi mheshimiwa, tunaomba kwamba mahakama hii katika kesi mahakama ya Tanzania katika kesi ambazo zimeshaamuliwa ni naanzia mahakama kuu, so mahakama ya rufaa. Nimeandika juu, kisha andika juu. Kwanza nimeandika juu. Katika yale maamuzi mahakama kuu na sorry. Katika kesi ya Abdalla Kondo, naomba wapatie Abdalla Kondo aliye mahakama ile Abdalla Kondo
Abdalla Kondo.
Kesi ya Abdalla Kondo ambayo wenzangu wanatafuta hapo ni ukurasa ule wa 11 mpaka 14. Mahakama ya rufaa
Taja full citation.
is Abdalla Kondo, sawa, Abdalla Kondo dhidi ya Republic ni criminal appeal namba 322 ya mwaka 2015. Hiyo ni mahakama ya rufaa, ndio niwapatie tu wenzangu. Na vile vile bila kuichosha mahakama, kuna kesi ya ukurasa wa 11 mpaka 14. Ndio ile.
Hiyo ni principle nzima iko katika ukurasa wa 11 mpaka 14. Na vile vile katika kesi ya Director of Public Prosecutions versus Hilary son of Hamsini and aka Mirindi, katika ukurasa wa ule ukurasa wa 5 na ukurasa wa mpaka ukurasa wa 8. Oh, sorry, ukurasa wa 8.
Which case? Which case?
This is Director of Public Prosecutions versus Hilary son of Hamsini and Mirindi. Hoja yetu ni kwamba from page 5 to 7, oh, so to 8, page 5 to 8. The principles are encapsulated in there. Kwamba mahakama ina control of its own proceedings. Nakubaliana na ndugu Katuga kwamba mahakama inatakiwa ku protect the integrity of its own proceedings. Similarly, that also includes an order for a report from the prosecution to the state of and the stage of the investigation. That report is not that that's not mere words. Hata ikaonekana kwamba something was prepared and submitted to the court. That is not the case. Kwa hiyo tunasema mheshimiwa, much as these are preliminary hearing, lakini hicho kifungu cha 248 kiko katika category ya preliminary hearing. Sisi tunasema kwamba mahakama hii ikatae kuahirisha kesi, ipokee na iweze kuendelea na usikilizwaji wa nini wa shauri hili katika hii hatua ya preliminary hearing. Manake kama hawana wamedefy amri ya mahakama, and all of them should be held in contempt. Au na mahakama irefer the matter to a superior court for further and better directions. Kwa sababu what we are talking here is the freedom of an individual and the prosecution that purports to enforce the law is failing to abide by the law. Haya mheshimiwa, ni maneno ambayo wenzetu hawajazoea kuyasikia, lakini it's high time ya sema. Naamini tunapokuja mbele yako, hata siku tulikazania, mizania ni sawa. Mizania ni sawa. Kama mizania si sawa, jamhuri hii, sababu hatuna sababu ya kukaa katika nchi ambayo watu wengine wana haki zaidi, wengine hawana haki. The whole essence of having a republic. And mheshimiwa, wamefungua mashtaka haya in the name of the republic. We need to get to decipher that word republic. Ni serikali ya watu, kwa niaba ya watu, kwa maslahi ya watu, na si serikali ya watu fulani kwa niaba ya watu fulani dhidi ya watu fulani. Ndio maana sisi kila mmoja wetu hapa alikubali kupunguza uhuru wake wa mmoja mmoja wa nafsi yake, tukauweka katika nini? Katika collective tunaita republic, kwamba kwa pamoja tu salama. Ndio maana essence ya ibara ya 14, kila mtu ana haki ya kupata hifadhi ya maisha yake kutoka kwa jamii. Lakini wenzetu wengine hiyo mheshimiwa, naomba yaandikwe mheshimiwa maneno yako. Sasa kwa kutokana na maamuzi haya mheshimiwa, kutokana na maamuzi haya ya mahakama, na tukitaka kulinda integrity na heshima ya mahakama, sisi tunasema ni rai ya upande wetu kwamba Mahakama hii ikatae kuahirisha kesi hii na iamuru kwamba tuendelee. Na kisema ikiamua kuendelea, basi baada ya hapo itajua kama itashindikana kuendelea itatoa amri gani baada ya hapo. To make a consequential prayers after you make that particular order and we will address you properly. Kwa sababu hatuwezi tukawa tunaahirisha kesi endless. Leo ni hivi, kesho ni vile, yani we are buying time. Kama ni mpira dakika 85 unaanza kukimbilia kwenye nani? Kwenye kibendera cha kona unaanza kuzuia mpira usicheze. Kwa hiyo mheshimiwa, hao wameingia kwenye 18 zako, ni vema mahakama ikashughulika na swala hili. Naomba nimwalike wakili Hekima Mwasipu kama anataka kumalizia.